Wakulima na wafugaji wa kijiji cha Mwamakiliga kata ya Izunya wilayani Nyang'hwale mkoani Geita wameiomba serikali kuwachukulia hatua kali baadhi ya wawekezaji wa madini ya dhahabu wanaotiririsha maji yenye sumu kuelekea kwenye mashamba yao na vyanzo vya maji vya asili, hali ambayo wanadai imesababisha mifugo yao kufa na mazao kuharibika. Baadhi ya wakulima na wafugaji hao wametoa kilio chao kwenye mkutano wa hadhara wa mkuu wa mkoa wa Geita aliyefika kwenye kata hiyo kukagua miradi ya maendeleo na kusikiliza kero za wananchi, ambapo amesema maji yaliyochangamana na sumu kutoka katika mialo ya uchenjuaji wa madini ya dhahabu ni hatari kwa usalama wao, mifugo na mazao yao, na kuiomba serikali kuingilia kati.
Kwa kweli maji yao sisi wafugaji inatuathiri sana. Wakati mwingine ng'ombe huwa wanakunywa maji popote pale. Tunazidi kupoteza mifugo yetu kwa kunywa ng'ombe wale maji yale ya sumu.
Wapewe elimu ya kuyatunza maji yanapotiririka kuja kwenye mashamba yetu. Ndugu mkuu wa mkoa, yanatuharibia mazao.
Kaimu afisa madini wa mkoa wa kimadini Mbogwe akiwa kwenye mkutano huo amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo bila kueleza ukubwa wa tatizo na athari zilizotokea kwa wananchi. Amesema walichukua hatua kwa wahusika.
Ni kwamba maji kwenye ile bwawa ambayo wanachanganyia sumu, wanachanganyia cyanide, yali overflow, na baada ya kuoverflow kuna baadhi ya mifugo ilikunywa yale maji na yakafariki, na ile plant of course walipigwa fine.
Mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela ameiagiza ofisi ya madini kuchukua hatua ikiwemo kuwalipa fidia waathirika waliopoteza mifugo na mazao yao kutokana na sumu hiyo.
Iwe ni faini vile vile ya kurejesha kuwafidia wananchi ambao mifugo yao imekufa. Tunakubaliana eh? Kwa sababu wakati mwingine tunapiga tu faini, faini wanalipa serikali. Alafu mwananchi ambaye amepoteza mifugo yake hatumuongelei. Sasa kuanzia sasa ni faini serikalini, lakini na mwananchi ambaye amepoteza mifugo alipe fidia apate mifugo yake.